Tatu, nne. Hii hapa nyekundu, ya blue, nyeupe.
Vipi dadi?
Safi kama kawaida.
Sana ndugu yangu.
Shosho kama kawaida, nyeupe ya.
Harakati.
Ngoja kwanza huko tutembelea kuna muulize yeye.
Umeona? Kwa hiyo katika vitu ambavyo nimefurahia nimekuja kuwalingishia jezi kwanza waone jezi za mpira.
Uko katika mahojiano.
Hii hapa sio jezi ya mpira. Umeona aliyovaa ndugu yangu? Hii sio jezi ya mpira kwa sababu kwanza ina mlio wa kuchanika.
Kwa nini?
Hebu sogeza mic hapo usikie kitu.
Bandika bandua, tunakubandika tunakubandua.
Umesikia hiyo?
Yaani wewe ulichokipata huku ni kuja kuangalia
Yaani haya yote imo. Tunakubandika tunakubandua.
Alafu kitu kingine cha pili, hamna jezi ya mpira yenye kifungo, hii ni suti.
ubora wa jezi zetu.
Ila kama kuolea jezi ya Yanga inafaa. Umeenda kuchukua, umeenda nayo ukweni?
Asante basi tumemaliza.
Kwa hiyo ngoja
Inafaa.
Umesikia?
sadaka yako pia ngoja huyu leo kuanzia leo shemeji yetu.
Tumemaliza. Umesikia? Umesikia? Inafaa kuolea.
Mwamu hana shida.
Amesema mwenye inafaa mwenye.
Pamoja sana nani?
Maana yake kitu chochote ambacho kinafaa kwenda sehemu ambayo watu wanakupa mke, hicho kitu ni bora. Huwezi uende umevaa pensi ukweni au huwezi kuwa umevaa singeli unaenda kuoa. Maana yake kama huyu ameweza kuiona jezi yetu inafaa kwenda kuolea, maana yake nini? Nashukuru. Nipe mkono. Wewe sitaki maneno maneno, nipe mkono.
Jezi ya blue.
Toa mkono. Jezi ya nini?
Jezi ya blue, mbunifu kidogo amejitahidi. Jezi nzuri, lazima tumpe maua yake.
Mbona kidogo? Mbona kidogo?
Sheria Ngoi.
Mbona kidogo?
Kuna vitu
Sasa ngoja sheria, ngoja tengeneza jezi ya blue, acha unafiki.
mbunifu wa Yanga nani?
Acha haja tengeneza jezi ya blue.
Wewe niambie sasa mbunifu wa Yanga nani?
Sheria Ngoi.
Sasa kama mbunifu Sheria Ngoi, jezi katengeneza nani?
Ya blue iko wapi? Nionyeshe ya blue iko wapi?
Kuna jezi tatu au ni kijani ile? Mimi rangi zenu sijui kwa sababu hata hii naona sio rangi yenu mama.
Unaona sasa. Hata huyu nicho
Hii gold. Sogeza mic hapo usikie kitu.
Bandika bandua, tunakubandika tunakubandua.
Umesikia hiyo?
yaani wewe ulichokipata huku ni kuja kuangalia
Yaani haya yote imo. Tunakubandika tunakubandua.
Alafu kitu kingine cha pili, hamna jezi ya mpira yenye kifungo, hii ni suti.
ubora wa jezi zetu.
Ila kama kuolea jezi ya Yanga inafaa. Umeenda kuchukua, umeenda nayo ukweni?
Asante basi tumemaliza.
Kwa hiyo ngoja
Inafaa.
Umesikia?
sadaka yako pia ngoja huyu leo kuanzia leo shemeji yetu.
Tumemaliza. Umesikia? Umesikia? Inafaa kuolea.
Mwamu hana shida.
Amesema mwenye inafaa mwenye.
Pamoja sana nani?
Maana yake kitu chochote ambacho kinafaa kwenda sehemu ambayo watu wanakupa mke, hicho kitu ni bora. Huwezi uende umevaa pensi ukweni au huwezi.